Ni Front Page Recap. Gazeti Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi ahutubia baraza la Eid, asema serikali zinachukua hatua kukabiliana na athari za kiuchumi. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. PPP yaleta mapinduzi huduma za hija Saudia, asema Kafulila. Serikali yapongezwa ujenzi wa miundombinu, na Sudan Kusini yang'oa vifungu vya makubaliano ya amani. Mwananchi Tanzania limeandika ujumbe wa Eid al-Adha ni amani, maridhiano. Zaidi ni katika ukurasa wa pili na watatu. Mahita arusha kombora kwa wanasiasa, mitazamo misimamo ya wabunge kwa Marekani. Hii ipo katika ukurasa wa tatu upande wa juu. Mwananchi limeandika mapya ndani ya CWT, vigogo wa kisota jela. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika Dr. Mwinyi asema SMZ inaendelea kuchukua hatua kukabili gharama za maisha. Ahutubia baraza la Eid Pemba, aeleza migogoro Mashariki ya Kati ilivyochangia kupanda bei ya mafuta. Tanzania apigiwa mfano mageuzi sera usimamizi wa kodi. TARURA yapata dola milioni 65 kutekeleza miradi ya dharura. Tanzania yapata daktari bingwa wa kwanza mfumo wa chakula na ini kwa watoto. Na Chalamila akutana na gavana mkoa wa Khomas nchini Namibia. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika Rais Dr. Samia akumbusha kudumisha utu na ukarimu. Aandika kupitia mitandao yake ya kijamii akiwatakia Watanzania heri ya sikukuu ya Eid al-Adha, ahimiza amani na upendo. Habari ukurasa wa pili. Kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi akijumuika na waumini wa dini ya Kiislamu katika sala ya Eid al-Hajj msikiti wa Ole Kianga mkoa wa Kusini Pemba jana. Kafulila aeleza ufanisi uwepo mfumo wa ubia. Mwigulu afunguka Tanzania kung'ara usimamizi wa fedha. Dr. Mwinyi awapa neno wananchi Zanzibar. Serikali yajipanga kuwa kitovu utafiti wa majanga, ni katika ukurasa wa pili. Na Rais Ramaphosa atinga korti kuu, hii ipo katika ukurasa wa 20. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na wanakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Kuna mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Kuna mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Katika kipindi hiki cha mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Pia wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na wanatembelea mashamba. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika sikukuu ya Eid al-Adha, mashehe waonya kupuuza haki, amani, wakemea ukatili dhidi ya wanawake na watoto, wamulika migogoro, chuki na visasi, wasisitiza kusameheana, kulinda amani. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa nne. Kesi ya kupinga ubunge, jaji asema uhalali wa TLS kutoa msaada wa kisheria una kasoro. Wauzaji unga wanavyotumia teknolojia mpya kuikwepa dola. Dar City ilivyotikisa michuano ya kikapu Afrika 2026. Upande wa juu Nipashe limeandika Tanzania inavyong'ara kimataifa, vita dhidi ya vifo vya wazazi watoto ipo katika ukurasa wa 11, na mahujaji milioni 1.5 washiriki hija licha ya tishio kiusalama. Gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika Tanzania na Congo Brazzaville wajadili usalama, mazingira na kilimo, mawaziri wake wakuu wakutana Brazzaville. Habari ukurasa wa pili, na kuna habari picha ikimwonyesha PM wa Tanzania Mwigulu Nchemba pamoja na PM wa Jamhuri ya Kongo Anatole Makosso walipokutana kwa mazungumzo jijini Brazzaville jana.
THRDC yakemea mauaji ya Bao Zangje, wafungiwa leseni kwa kufanya mzaha barabarani, ni katika ukurasa wa 4. Asante Foundation yachinja ng'ombe 723, mbuzi na kondoo 2500, habari ukurasa wa pili. Upande wa juu Taifa Tanzania limeandika makandarasi wa barabara hakuna kuongezewa muda, asema Profesa Shemdoe, na Ahmed Ali semaji la CAF asema Chama yumzima salama salmin. Hii ipo katika ukurasa wa 16. Mhanza Enterprises ni wauzaji wa viatu vya aina tofauti. Ukitaka gambut, mokasin za kike na za kiume, sendro za aina tofauti, kubazi pamoja na yeboyebo, zote zinapatikana dukani kwao na wanauza kwa bei ya jumla na rejareja. Ukitaka mawasiliano yao, nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia ahimiza utu, aiombea nchi baraka, ujumbe wa amani watawala sherehe za Eid, BAKWATA yahimiza umoja, Dr. Mwinyi atoa neno gharama za maisha, habari ukurasa wa 3. Wakuu wa taasisi waonywa kuzuia barua za uhamisho, mradi wa NMB TACAIDS kunufaisha wanawake 10,000, Tanzania yajivunia kujiimarisha mapato ya ndani, ni katika ukurasa wa 7. Mradi wa bilioni 122 kuimarisha biashara EAC, habari kamili ukurasa wa 19. Wafanyabiashara kortini, hasara milioni 120. TEC yahadharisha mapadri uchu wa madaraka, na Chalamila agusia tozo za magari katikati ya jiji. Mwanahabari gazeti bora limeandika ibada ya hija inafundisha umuhimu wa umoja, asema Dr. Mwinyi akihutubia baraza la Eid lililofanyika katika uwanja wa kufurahisha watoto Tibirinzi Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Asema serikali zote mbili, Mapinduzi Zanzibar na JMT, zitaendelea kuchukua hatua kukabiliana na athari za kiuchumi. Soma ukurasa wa pili. Dola milioni 65 kutekeleza miradi ya dharura TARURA ni baada ya kuwezeshwa na serikali kupitia mfuko wa dharura CERC. Makandarasi wazawa kunufaika. Hakuna nyongeza ya muda wa mkandarasi barabara ya Kahama, na Mtwara yatanua fursa za madini, mapato ya serikali yakipanda mara 4. Soma ukurasa wa pili. Top 5 Pub and Lodge ni kiwanja kipya kabisa cha burudani kwenye ukanda wa kusini kati ya Mkuranga mpaka Somanga, ambapo kwenye lodge kuna self contained room ambapo chumba kina AC, lakini pia kitanda kizuri kabisa. Ukilala pale unafanikiwa kupata free breakfast. Lakini pia kama unahitaji kufanya matamasha ya mziki, birthday party, harusi na sherehe mbalimbali, ukumbi wa Top 5 Pub unakufaa sana. Mwanaspoti limeandika Ibenge amfuata Diarra, Azam FC yafunguka, mwenyewe asisitiza pointi 4 tu. Zaidi ni katika ukurasa wa pili na watatu. England kutumia AI kupiga penalti. Kirafiki leo Alhamisi ni Ireland dhidi ya Qatar, mechi itapigwa saa 3 na dakika 45 usiku na zimebaki siku 14 tu kuelekea kombe la FIFA la dunia. Zaidi ni katika ukurasa wa 15. Baka kuna shida Simba SC ni katika ukurasa wa pili. Serengeti Boys na Serengeti Boys ya saka fainali AFCON. Hii ni Front Page Recap ambayo unaipata kupitia YouTube, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Mimi naitwa Kuddoz.